Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, ambao ni tarehe 15, ikiwa ni siku ambaye Bwana ameifanya kwa ajili yetu, ili tuweze kushangilia na kufurahia. Hii ndio siku ya Ijumaa. Ninaamini kwamba hii ndio siku ya Ijumaa Kuu. Hii ndio siku ambaye Bwana ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Naamini kwamba ulimwenguni mzima wanaomwamini Kristo wote wanakusanyika na kuweza kutafakari upendo wa Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, katika sikukuu hii ninaamini wengi bado wajaenda katika njia ya msalaba au kusherekea mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, isipokuwa tu Australia. Naamini kwamba muda na saa hii ndipo itawezekana wako wanasherekea, lakini mataifa mengine naamini kwamba bado. Na ndio maana ujumbe wa leo utakuja kutusaidia tena zaidi kwenda kutafakari huyu upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, upendo ambao unazidi upendo wote, upendo ambao tuweze kuhesabia unalingana namna gani. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya yote tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, yeye ambaye ametuwezesha na kuiona siku hii. Wengi walitamani kuiona sikukuu hii, lakini hakuwezekana. Kuna wengine nao wako hoyo, wako hospitalini, manyumbani, ni wagonjwa, lakini tuende kuwakumbuka tena. Na siku hii ni siku ya kuwaombea na wale wasiomwamini Kristo, wasiomtambua kama ni Bwana na Mwokozi, kama amekuja kwa ajili ya kukomboa ulimwenguni. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu katika sikukuu hii ambayo tunatambua upendo wako Bwana Yesu, tunapotambua mateso uliyoyapata kwa ajili yetu, tumeamuru tulitukuze jina lako, tumeamuru tuutukuze msalaba. Tunaamini, tunakumbuka maana uliokubali kunywa kikombe cha mateso kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila msikilizaji wangu. Ninalitukuza jina lako Baba, ninakuhimidi e Mungu uliokubali kumtoa mwanako wa pekee. Hakuweza kumuonea huruma, ila ulimtoa ili sisi tuweze kupona, tuweze kukombolewa. Na ndio maana tunalitukuza jina lako, maana hata kuishi tunaishi ni kwa neema tu. Asante kwa kutuwezesha kuifikia Ijumaa Kuu. Asante Baba, maana sio ujanja tumetumia. Kuna wengi ambao walitamani kuifikia siku ya leo, ila tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, lakini yote natimilika kwa mapenzi yako Bwana. Mimi ambao ningali hai na msikilizaji wangu, tumeamuru kulitukuza jina lako Bwana. Tumeamuru kuinua, tumeamuru kutukuza, maana wewe umetupenda. Upendo wako umeonekana Baba, kumtoa mwanako wa pekee, mwanako ambao umemupenda Yesu Kristo, akatoa uhai wake kwa ajili yetu, ili sisi tupone, ili sisi tupatane na wewe Bwana. Na ndiyo maana tunakutukuza, tunakuhimidi na tunaishi ni kwa neema tu. Wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tupe Baba tulitukuze jina lako, tupe tuutangaze msalaba bila kuwa na hofu na woga katika mataifa na mataifa, ili Yesu kajulikane kama wewe ndio mkombozi wa ulimwenguni.
Na ndiyo maana katika muda na saa hii tunanyenyekea tukiomba Bwana ukaturehemu tunapokumbuka aliyochukua dhambi zetu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba turehemu, tutakase, tusafishe mahala ambapo tumeenda kinyume na kanuni yako. Ila ninauleta moyo wangu binafsi Bwana Yesu, niko chini ya msalaba wako mtakatifu. Naomba nioshe, nitakase, nifinyange, nifue, nipeleleze, maana inawezekana nimeukosea katika mawazo. Kuwajibika. Tawala Bwana, unanijua ukaa kwangu, kuongea kwangu, unajua mawazo yangu, fikiria zangu, unafahamu na huduma uliyoiweka ndani yangu. Bwana, angalia kama nimetumia kama ungetaka nitumike, basi kute siutumia kama vile ungetaka nitumike. Niwezeshe Bwana Yesu, nifinyange upya, nitakase, nirehemu kwa damu yako, uniumbe upya, uniwezeshe kushuhudia mataifa na mataifa kwa damu yako Bwana Yesu. Asante kwa matone ya damu yako. Na ndio maana nina neno moja itazidi kuomba wakati ninabakiza kuishi pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha kushika sheria yako na kuifuata njia zako. Ndiyo, e Mungu wetu, e Bwana Yesu, ninamleta msikilizaji wangu ambaye katika sikukuu hii ya kusherekea mateso kwa ajili yetu, ambaye ameamuru na kuchukua mwamuzo wa kuacha uovu, maana ameona dhambi yake imeandamana naye, ameona uovu umeandamana naye, hakuna mafanikio katika uovu huo, maana amekosa amani ndani ya moyo wake. Anapolala, anapoamuka, anapokaa, anaposimama, anauona uovu wake ukimtangulia. Bwana ameamuru kuukabidhi wewe, maana ameona kwamba amechoka, amechochwa na maisha ya ukahaba, amechochwa na maisha ya wizi, amechochwa na maisha ya uzinzi, maisha ya kiburi, maisha ya majivuno, maisha ya ushirikina, ya jaruzi na mambo mengine kadhalika. Unamuona mtoto wake anaojiweka wazi, maana ameamuru kusamehe, ameamuru kuachana na matusi, maana ametambua wewe ambao umeteseka, ulikubali kutukananwa, ulikubali kudharaulika ili uweze kutupata sisi, ili uweze kumupata. Na siku ya leo ameamuru, ameukabidhi maisha, amekubali Bwana Yesu, maana uweze kufa pamoja naye, uweze ufufuka pamoja naye, umuumbie moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, kama moyo ambao ulikuwa umeuvaa, ambao umekubali kutii, ambao umekubali kutii hadi kutii kifo msalabani. Asante Bwana Yesu kwa wale wote ambao katika siku ya leo wanakubali ukufanya kuwa Bwana na Mwokozi. Na ndio maana niko mbele zako Bwana, sio kwa ajili yangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe ukaongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninaukabidhi Bwana, nijaze basi maarifa yako na hekima yako, nileweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nyunyuzia midomo yangu Bwana, unipe niushuhudie msalaba kama vile umekusudia, niushuhudie katika siku ya leo. Nipe ninene kama umekusudia ninene siku ya leo. Naomba achia Roho Mtakatifu akuwe muratibu, akaratibu ipindi kakamuratibu msikilizaji wangu. Tanda neema juu yangu, achilia malaika wako na malaika wako maserafi na makerubi wazunguke maeneo haya, wingo wa ukafunike.
Na ukafunike mahali ambapo msikilizaji wangu yupo. Bwana, ninaomba fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo, ujumbe wa leo ukakae ndani ya moyo wake, ukalete mabadiliko katika maisha ya kiroho, ili aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana katika muda na saa hii, katika sikukuu hii, basi ninanyamazisha Ibilisi, shetani akasikie na utawala wake wote, katika jina la mwanako Yesu Kristo ambaye amekufa ili sisi tupate uzima. Ninafunga mbinu zote na ujanja wote ambao Ibilisi angeweza kutumia kupitia jina yenye jina linalozidi majina yote, jina la Yesu Kristo Nazareti. Rasaka risaka raba ritaka ritaka sakorobokota rimakata rikata raba rikata ramakota. Asante Bwana Yesu, maana mbinu zote za ule mwovu shetani, ujanja wote ungepitia kuweza kumuzuru, kuweza kumuzuru msikilizaji wangu, wala kuzuru kipindi hiki, zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameifanya siku ya leo na kunipa kibali tena kwa ajili ya kuweza kushirikia pamoja na kutafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, naamini kwamba kwa wale walio kwenye magrupe, mtumishi wa Mungu Jesca na mtumishi wa Mungu Rafaeli walianza kutuma ujumbe ambao alienda kutuma ujumbe, alikumbusha tena ile neno ambayo tuliisoma kutoka kitabu cha Nabii Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6. Naona kwamba alijeruhiwa kwa ajili yetu, kwa kupigwa kwake nasi tumepona. Na mtumishi Rafaeli aliendelea katika ujumbe wa leo na kuonesha kwamba Yesu alihukumiwa, maana alisingiziwa uongo, walisingiziwa uongo ili waweze kupata jinsi ya kuweza kumuua. Lakini nami katika ujumbe wa leo tunaona kwamba Yesu aliita baba yake, lakini baba kaonekana kama hamusikie. Sio kwamba alikuwa hamusikie, ila alikuwa anataka atimize lile ambaye alitaka litimize. Karibuni basi katika neno la Mungu tunaosimamia inatoka katika Injili ya Mathayo sura hiyo ya 27, nitasoma mstari 44, 45 hadi 46. Halafu nisome Injili ya Yohani sura 19 mstari wa 28. Nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Tangu saa 9 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na katika Injili ya Yohani sura hiyo ya 28, sura 19 mstari wa 28 unasema kwamba kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia na ile maandiko matakatifu yapate kutimia, akasema, naona kiu.
Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Naamini kwamba hii ndiyo siku Bwana wetu aliifanya, Mungu alifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Tufurahie na tushangilie. Jana nilisema, je, kama Kristo asingekubali kuteseka kwa ajili yangu, asingekubali kuchukua mateso, kukubali msalaba, leo ningeitwa nani? Inawezekana leo ningeitwa kahaba. Inawezekana leo ningeitwa mshirikina. Inawezekana leo ningeitwa mwizi. Ningeitwa kitu gani? Ningekuwa wapi? Lakini atukuzwe Yesu ambaye amenipenda, ambaye amekupenda, akatoa maisha yake, akatoa maisha yake ili anipate mimi na akupate wewe. Haleluya! Hii ndio siku ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu ili tuweze kufurahia. Sijui kama unaelewa, kama isingekuwepo imani yetu ingekuwa bure. Tunaelekea ni siku tatu, ni siku tatu. Maana tunapokwenda kushirikia mateso yake, kifo chake, na tuna baadaye kesho tutasherekea ushindi wake. Mtoto wa Mungu, ninataka uelewe, maana Yesu anasema kwamba katika hii Injili mtakatifu ya Yohani sura ya 19 mstari wa 28, Yesu aliona kwamba yote ametimia na akasema ninaona kiu. Ni mambo gani alikuwa anasema kama ametimia? Maana ile kazi iliyomuleta, nafikiri waliofuatilia mafundisho nilisema alipokuwa na huzunika na huzuni ya kufa, alisema niseme nini? Niseme je, saa hii nisiipitie na tena nimekuja ili nipaswe kupitia katika saa hii? Maana alikuja kijua kwamba aliacha utukufu wa mbinguni ila akija kunikomboa, akija kukukomboa, kututoa katika utumwa wa dhambi. Leo wokovu ulipatikana kupitia Yesu, kupitia kifo cha mwana wa Mungu, mwana wa kondoo aliyetupenda, aliyekubali kusema ndiyo, ninakubali kuchukua uovu. Alikubali kuchukua uovu ambao ningeubeba mimi mwenyewe, ambao umeubeba wewe mwenyewe. Lakini hata leo nakwambia mwanangu, ninakuhitaji. Tazama, nimekufa kwa ajili yako. Na ndio maana kila usijiangalie uko namna gani, maana Yesu anakupenda, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Na ndio maana anakuhitaji, na ndio maana amekubali kuteseka. Alikubali kuvikwa mwiba wa kichwani, alikubali kuchomwa mkuki, alikubali kutemewa mate, alikubali kudharauliwa na kila binadamu. Na waliokuwa nasema, Petro akasema kwamba nitabakia na wewe hata kufia, ninaweza kufia. Lakini saa ilipofika alimukana mara tatu. Alimukana mara tatu kama amfahamu, hajui na anachokinena, anachokisema. Wanaomuuliza, na wewe ulikuwepo, ulikuwa pamoja na yule, lakini alikataa. Mara ngapi unamkataa Kristo? Mara ngapi unakataa kwamba humfahamu? Mara ngapi unasema sitaki kumfahamu? Mara ngapi? Leo nikajiulize, nikatafakari, mara ngapi tunakataa wokovu tumepewa na Kristo? Haleluya! Yesu akaona yote alikuwa ametimia, akasema ninaona kiu, ninaona kiu cha kuwakomboa watoto wangu, ninaona kiu cha kutimiza agano la Baba, ninaona kiu. Mara ngapi unaona kiu kwa kuifanya kazi ya Bwana vema? Mara ngapi unaona kiu cha kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Cha kumtumikia Mwenyezi Mungu, cha kutimiza kazi uliyopewa, huduma uliyopewa. Yesu alikuwa anaona kiu, aliona kiu cha kuweza kunikomboa, aliona kiu cha kuweza kukomboa ili aweze kupatanisha na Baba, maana lengo lake lilikuwa imetimia, maana lengo lake aliona kama ilikuwa imetimia na ndio maana alisema ninaona kiu, lakini binadamu hawawezi kutambua aliona kiu gani. Na ndio maana wewe aliona kama anaona kiu cha kawaida, wewe alifikiria kama ni kiu cha kawaida. Na ndio maana ukiendelea kusoma unasikia kwamba hapa alipokuwa na bakuli limejaa siki, hawakuelewa, hawakujua. Wewe hawakujua naona kiu gani, lakini kiu cha Yesu sio kiu cha kupata vinywaji, lakini alikuwa naona kiu cha kunipata, cha kukupata wewe. Sijui unaelewa namna gani, mtoto wa Mungu? Maana hii siku ni siku yetu. Hii ndio siku ya furaha. Hii ndio siku ya kutafakari. Hii ndio siku ya kurudia kumwambia Yesu, nataka nife pamoja na wewe, niweze kufufuka pamoja na wewe. Naomba niumbie moyo mpya. Ninaomba peleka kaburine, peleka kaburine tamaa inaonisumbua, peleka kaburine uongo unaonisumbua, peleka kaburine kula rushwa inaonisumbua, inaonitenganisha na wewe, peleka kaburine uita uzinzi, roho, ondoa roho ya uzinzi, ipeleke kuzimu, ipeleke kaburine. Roho ya uwaji, ya ushirikina, roho ya kiburi, ili uweze kufufuka ukanipe moyo mpya. Mwambie siku ya leo, unakubali kumwambia. Unaona mahali ambapo ibilisi anakusumbua, unaona mahali ambapo ibilisi anasonga nyuma mbele zako. Leo mtoto wa Mungu, usinyamanze kumwambia. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, ninatamani ukaipeleka kaburini ili tamaa ambayo inanisumbua, mdomo wa uongo unaonisumbua, mdomo wa jaruzi, ili nipe moyo mpya, ili niumbie moyo mpya, nifufuke upya. Unatamani ufufuke upya. Upendo wa Mungu. Injili ya Mathayo sura 27 mstari wa 45. Maana Yesu alilia, Eli, Eli, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Maana alilia, aliomba, alilia, alitoa machozi, akalia, akamlilia Mungu. Fikiri unamulilia baba yako, lakini akusikilize wakati wa shida na tabu. Unamulilia mama yako ambao unaamini anaweza kukusaidia, ana uwezo wa kukusaidia. Au ninaweza kusema katika ulimwenguni huu unamulilia rais au mfalme fulani au mheshimiwa fulani ambao mlikuwa mnapendana, mnashikamana, ambao ulikuwa unajua na uwezo wote kuweza kukuokoa, ana uwezo wa kuweza kukutoa katika shida na changamoto, ana uwezo wa kuweza kukuepusha na mauti hiyo, lakini ananyamaza kimya, lakini akusikilize, lakini akujali tena. Unaweza ukafanya nini? Yesu alilia akasema, Eli, Eli, Baba yangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana Mungu amemuacha kwa ajili yangu, amemuacha ili ameweze kunipata mimi, amemuacha aweze kupata wewe. Na leo ndio ushuhuda ambao tunashuhudia upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ambaye akamwacha mwanaye, na mwanaye akapiga kelele akaomba msaada, na mwana anapona sasa inakaribia, akamuomba Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Lakini Mungu akakuwa kimya. Upendo wa Mungu. Nasi tujifunze kuwa na upendo, ndugu zangu.
Nasi tujifunze kwa Yesu upendo huu. Unakubali leo kumwambia Yesu, ninakubali ukabisa maisha yangu, ninakubali msalaba wako ukawe ndani yangu. Unakubali kuchukua msalaba kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Unakubali kuchukua msalaba kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya wengine bila kuhesabu faida, bila kuhesabu faida. Unakubali kuvaa msalaba wa Kristo, maana yeye amejitoa, yeye amejiachilia, hakuhesabu faida. Alikubali kutupenda, alikubali kupenda uchafu wetu, akakubali kuuchukua uovu wetu. Alikubali kutesea kwa ajili yangu, alikubali kuzichukua dhambi zangu na dhambi zako. Alikubali. Maana ambao katika kitamaduni Wayahudi anaotundika msalabani na kuwa, alikubali kulaaniwa, kuitwa kuvaa lahana zangu, kuvaa lahana yako. Alikubali ila nipate, ili wewe wakupate. Leo unakubali, inawezekana. Leo nakitaja Kristo, na ndio maana kila mara ninasema trumbeta ikilia, Yesu akija, unaenda pamoja naye. Tuangalie ulimwenguni unaelekea wapi? Ulimwenguni nyakati gani tunaziishi? Nyakati ambazo alizitabiria, alizisema. Kama hujaelewa, mushirikishe Roho wa Mungu. Soma vizuri Mathayo 24, utaelewa vizuri, utaelewa vizuri. Isomo kaimalize, ukamuulize Roho wa Mungu, unamaanisha nini hapa? Utaelewa vizuri nyakati tunazoziishi. Ndugu yangu, kaka na dada, ni nyakati za kuomba, ni nyakati za kutafuta uso wa Bwana, ni nyakati za kumkabidhi maisha Bwana Yesu, ni nyakati za kujitoa ili kuandaa maisha yajayo, maisha ya mbinguni. Ulimwenguni huu unaelekea habaya, ulimwenguni huu unaelekea habaya. Tutaendelea kufikiria haya mambo ni mambo gani, lakini ni lazima uelewe kwamba huyu ambaye alikubali kujitoa aliyatabiri, aliyatabiri yote, asije kawashangaza, asije kawashangaza nyakati mtakapozipitia. Tunasikia ulimwenguni ni vita, ni uwaji, mainchi na mainchi, njaa inakumba ulimwenguni, shida na matatizo. Tunafikiria haya yote nafanyika ni kwa nini? Lakini kwa ajili ya maandiko apate kutimilika. Mtoto wa Mungu, basi nami ni katika ujumbe wa leo nikutakie kila heri katika usherekea sikukuu hii ya Pasaka, katika usherekea sikukuu hii, sikukuu kuu kwetu ambaye tunauona upendo wa Mungu, tunaiona kanisa, maana singekuwepo kifo na ufufuko leo singekuwa mahali hapa, ningekuwa ni muongo, ningekuwa ni muongo. Lakini leo mimi na wewe tunatangaziwa kuutangaza msalaba, kutangaza msalaba uliotukomboa. Unakubali kumtangaza Kristo bila hofu na woga. Unakubali kushuhudia ukuu wake, upendo wake aliyotupenda, mahali ulipo, mahali unapokaa, mahali unapotumika, mahali kwa warafiki zako, kwa ndugu zako, kwa wajirani wako na wengine, popote utapokutuma, unakubali kumshuhudia, unakubali kusema ndiyo, niko tayari. Au unaweka vikwazo, unaweka sababu. Leo sababu zinatokea, au unahitaji faida yako, faida ya tumbo, na ikasababisha siweze kuufanya huduma vizuri. Naomba leo mwambie Yesu, nahitaji nife pamoja na wewe ili nifufuke pamoja na wewe. Naomba Roho Mtakatifu Ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, naomba mtembelee mmoja baada ya mwingine, ili ujumbe ukakaa ndani ya moyo wake, ukamwezeshe kuelewa na kutafakari mateso aliyoyapata kwa ajili yetu, ili uweze kutupata sisi, ili tuonekane tuende mbele za Baba tusipokuwa na lawama. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji. Leo tunaombea hitaji tu ya kuombea moyo. Tuombe ili tumwambie, tuombee wote ambaye, tuombee wote katika siku ya leo ambao hawajamwamini Kristo, ili mwamwamini kama yeye ndiye mkombozi, ndiye tuliopewa, ndiye njia ya ukweli ilolayo mbinguni. Kwa wale ambaye wamepotea, ambaye wamemuacha, ambaye wangali kupenda dunia, maana maandiko yanasema apendaye dunia ni adui wa Mwenyezi Mungu, maana ni rafiki wa shetani na ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kama vile apendaye Mungu ni rafiki wa Mungu na ni adui wa shetani. Leo sijui tuwaombee wale ambao ni adui wa Mwenyezi Mungu, ili kwa damu ya Yesu, kwa kifo cha mwana wa Mungu, kwa kifo cha mwana wa kondoo, waweze kufufuka upya, waweze kukubali kumwamini Kristo ili wapate uzima, ili waokoke. Tunaenda kuombea, maana kwa damu yake Yesu Kristo, kwa damu yake iliyomwanguka msalabani, tulikombolewa. Twende kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu ambaye ni damu yenye nguvu, ni damu ambayo inaponya roho na mwili, ni damu yenye uwezo, naye Kristo atakuwa pamoja nasi.
Nimemwaga damu isiyo.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno la leo, maana kwa upendo ambao ulitupenda hata ukamwacha mwanako anapopiga kelele na kuomba, kwa nini umemuacha? Lakini akusema maana ulitaka kuweza kutupata sisi, na ndio maana tunaitukuza jina lako Bwana, tunakuhimidi na tunautukuza msalaba uliotukomboa. Tunaitukuza damu ya Yesu, tunaisifu damu ya Yesu, tunaisifu kaburi ya Yesu, tunautukuza msalaba, tunautukuza msalaba, maana Yesu akajulikane, maana yeye ndio mkombozi wa ulimwenguni. Hakuna mwingine atakapokuwepo, hakuna mwingine ambao aliwahi kuwepo ila ni wewe peke yako Bwana Yesu. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa kumtoa mwanako wa peke. Ramasa rita karabarinda rabasako roba baba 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 sinda rabasaka. Baba tunakushukuru Baba, tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa ukombozi wako Bwana, tunasema asante Yesu, tunaitukuza damu yako, tunaisifu damu yako, tunausifu msalaba wako. Wewe ni baba yetu, wewe ni mkombozi wetu, umetukomboa Baba bila kuhesabu uovu wetu. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, tunaitukuza kaburi yako Bwana Yesu, tunautukuza msalaba wako, tunaisifu damu yako, tunauabudu msalaba mtakatifu, maana wewe ni bendereza. O Bwana, tunakutukuza. Asante kwa damu yake iliyokutoka. Asante Bwana Yesu. Na muda na sai Bwana, tunawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao bangali katika adui, ambao bado hawajatambua kama Yesu upo umeteseka kwa ajili yao, umeteseka ili wapate.
Bwana, ukawatembele wasioamini na jina lako Bwana Yesu, ili waweze kuamini, ili waweze kupata wokovu. Tembea Bwana Yesu, tembelea baba yo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo ambaye amekubana na andamana na ulimwenguni, ambaye angana napenda ulimwengu huu, ili ujumbe wa leo Bwana, ili siku ya leo Bwana aweze kuchukua mwamuzo, aweze kukubali damu yako Bwana Yesu. Tembea Bwana Yesu mahali ambapo watoto wako wanahitaji kufahamu, wakomboe kutoka katika vifungo Bwana. Kuna ambao walio katika vifungo vya tamaa, vifungo vya uasherati, vifungo vya uzinzi, vifungo vya ukahaba, vifungo vya ushirikina, vifungo vya uwaji, vifungo vya kula rushwa, vifungo vya kujipenda, vifungo vya matusi, vifungo vya kusema uongo, vifungo vya jarusi. Tembea Bwana Yesu. Rabasa rimaka rimabababababasika rindarabasaka rimakasako robokota ritarabakasaka tanto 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 ritarabakasako robokosaka ribababasaka rindarabasaka korobabababababasika ritarabasaka. Bwana, tembelea watoto wako, na wenyewe ni uliwakomboa Bwana, maana ulikufa kwa ajili ya kila mmoja. Waambie kama unawapenda, watembelee Bwana Yesu, umuwezeshe ambaye anahitaji kufa pamoja na wewe katika siku ya leo. Anahitaji Bwana fufuka upya, anahitaji moyo wako fufuka upya, anahitaji Bwana maana ukamuumbie moyo mpya katika kifo chako Bwana Yesu. Anahitaji roho mpya, anahitaji kuachana na ushirikina, anahitaji kuachana na matusi, anahitaji kuvua moyo wa kujipenda, moyo wa majivuno. Anahitaji Bwana mpe moyo mpya. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu. Endelea kumwambia Yesu, ninahitaji nife pamoja na wewe. Ninahitaji ukapeleka kaburi tamaa yangu, ukapeleke kaburi uovu wangu, upeleke kaburi wizi, roho ya wizi, roho ya ushirikina, roho ya usherati, roho ya uongo, roho ya majivuno, roho ya jaruzi, roho ya kiburi, roho ya hasira iweze kufa, iweze kufa, ili uweze kufufuka pamoja na Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu atembelee na walio wagonjwa. Kuna ambao wataweza hata kusherehekea sikukuu hizi, walio hospitalini, walio manyumbani, walio hoi muda na saa watikisike, walio hoi wanaotamani damu yako Bwana Yesu, kwa sababu maana ulipokufa, ulipokata roho, hata kaburi za watakatifu zilifunguka. Bwana, kwa siku ya leo ambayo tunakumbuka mamlaka, tunakumbuka upendo, tunakumbuka mauti yako Bwana, ninaomba katika muda na saa hii, na walio wagonjwa, walio katika hali ya koma, walio ambao watikisike katika muda na saa hii, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, maana ulipokata roho, maana ulipokata roho, hata kaburi za watakatifu zilifunguka. Bwana, fungua watoto wako wale katika hali ambao muda na saa watikisike, ambao wameteswa na magonjwa miaka kadhalika. Inawezekana ni miezi, wengine ni mawiki, wengine ni masiku, wengine ni miaka, lakini Bwana, katika siku ya leo ninaachilia damu yako Bwana Yesu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa kwa wale wote Bwana wamejiweka wazi, wameweka matumaini kwako Bwana, wamesema wewe ndio Bwana na Mwokozi. Yesu, waponye roho na mwili, waponye na maroho na mwili. Damu inadondoka risaratarabakasaka robosaka, teketeza kansa, teketeza magonjwa ya tumbo Bwana, vidonda vilio ndani ya mama huyo teketeza Bwana, nyosha miguu yake, Nyosha mbavu zake, magonjwa gatoweke. Ninaachilia uzima katika siku ya leo Bwana. Risakarabasa ritarabasaka ritarabasaka limakarandarabasaka rikarabarabababababasikarita. Asante Bwana Yesu. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kugusa, Yesu anaendelea kuponya. Ponya mama huyu ambaye amejiweka chini yako, weka amewekea mkono. Ponya mtoto huyo, magonjwa gatoweke Bwana, mtoe katika koma aliyo katika koma katika muda na saa hii, ambaye muda na saa yake anapumulia katika mipira. Bwana, achilia pumzi zako, achilia ufahamu tena. Gusa binti huyo, kijana huyo, mama huyo, gusa miguu yake, gusa mikono yake, gusa mishipa yake, gusa mgongo wake, gusa macho yake, kichwa chake, kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Watembelee wote Bwana ambao wanakutegemea Yesu. Endelea kugusa mmoja baada ya mwingine. Kansa sio kitu mbele zako, magonjwa ya paralisi sio kitu mbele zako, maana wewe ni mfinyanzi Bwana. Magonjwa ya ukimwi sio kitu, maana wewe unabadili damu Bwana. Magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, Bwana endelea kugusa. Hii ndio siku yako hii Bwana, kujipa utukufu, ushuhuda utakurudilia Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mungu, na tunaomba amani katika kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka ya mkombozi wetu Bwana Yesu. Tunaomba amani Bwana, epusha ajali mwovu aliyoandaa, epusha Bwana kila alichokiandaa kwa ajili ya watoto wako Bwana. Napenda usherehekea sikukuu hii, ukaweze kuwalinda Bwana. Achilia malaika wako, ondoa mauti ya ghafula, ondoa Bwana aliyoandaa ule mwovu shetani, ili sikukuu asiweze kushirikia watoto wako kwa amani. Endelea kufuta na kuteketeza kwa jina lako Bwana Yesu, maana ni siku ambayo umetupa Baba ili tufurahie, tushangilie. Wape watoto wao furahia na kusherehekea kwa amani. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu kwa kuwa tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Kamilisha mahitaji ya watoto wako na utupe amani. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi nikutakie sikukuu njema. Sikukuu ya Pasaka iwe sikukuu ya kwako, iwe ya kukubaliwa mbele za uso wa Mwenyezi Mungu, iwe chanzo cha kumupenda zaidi Kristo. Tutazidi basi wakati Mungu atakaponipa kibali tena. Uwe na weekend njema, uwe sherekea pamoja na familia na warafiki kwa amani, ila usisherekee peke yako. Kumbuka jirani yako, kumbuka huyo yatima iko karibu yako, huyo mjane, huyo maskini, mfurahie pamoja. Mungu akubariki, abariki kazi yako, abariki uzao wa tumbo lako, abariki unapotoka na unapoingia. Amina. Lakini mimi na wewe twende ukumbuka, mimi na wewe ni wasafiri na hatutatenda dhambi kamwe. Tukumbuke mwisho wa siku zetu, hatutatenda dhambi kamwe. Siku kwa siku tutampenda Kristo. Tangaza tumepewa ujumbe wa leo. Tangaza huyu Yesu, endelea kumtangaza. Tangaza kama hata amekataliwa hata na baba yake, ili aweze kutupata sisi, ili aweze kunipata mimi na kukupata wewe. Na ndio maana alisema alitimia, maana wokovu wetu ulionekana msalabani Kalvari. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema, na Mungu anakupenda na mimi nakupenda. Kwa heri mtoto wa Mungu.